Karibisha sana na hii hapa ni DTV Zone Online Channel. Taarifa ambayo ya kupasa ni kufikishia kwa sauni, taarifa ambayo inamhusu ex wa Harmonize na maanisha Kajala. Sasa Kajala bana, kuna video ambayo imesambaa ikimuonyesha amepokea gari na ni miongoni mwa taarifa ambayo imezua gumzo kwa namna moja ama nyingine, na hii tu ni mara baada kwamba ya video hii kuonekana kila mmoja anakuwa na maswali yake kwamba gari hii imetoka wapi, kwa sababu watu wengi wanatazamia kwamba endapo kama ukipewa kitu lazima kuna mtu nyuma ambaye anakuwa amebless vitu kaa hizo, si ndio? Japo pia ukijaribu kusoma comment kwa namna moja ama nyingine, watu wengi wanawaza kwamba inawezekana Konde au Harmonize amerejea kivingine, lakini pia kuna watu ambao inawezekana kwa sababu wanapata mkanganyiko, wanashindwa kuelewa kipi cha msingi cha kufanya, kwa sababu ni matukio ambayo ukijaribu kuunganisha sawa ni mafanikio, lakini ni kama kuna kuwa na doubt ambayo wewe binafsi unakuwa nayo. Lakini pia hata kama kuna mtu ambaye au kuna muuni ambaye amembless, si ndio? Kama jinsi ambavyo inawezekana kwa sababu unafikiri ni nani, ukiachana na Makonde Harmonize, yupi unadhani ambaye atakuwa amembless Kajala chuma kama hii hapa? Inawezekana unashindwa kuelewa kama jinsi ambavyo mimi nashindwa kuelewa kwamba ni mchizi upi kabless au kuna dili gani ambalo Kajala alikuwa analisikilizia hatimaye limetiki kaamua kujilipua kuchukua ndinga hii hapa. Sasa video hii inamuonyesha kwamba akisherehekea zawadi ambayo amepewa gari aina ya Prado TX, na video hiyo pia imewekwa na Irene Uwoya kwenye Insta story yake, watu wakaruka nayo. Limuonyesha Kajala akiwa na marafiki zake, na kama jinsi ambavyo nitazama hapo juu, ambao ni waigizaji akiwepo Wolper, lakini pia ipo Aunty Ezekiel pamoja na Uwoya mwenyewe akifurahia. Lakini mpaka sasa bado haijafahamika rasmi kwamba nani ambaye amebless zawadi hiyo au nani ambaye amehakikisha kwamba Kajala anapata zawadi ya namna hiyo, jambo ambalo lililosababisha mashabiki kuendelea kubashiri, wengine wakihusisha kwamba inawezekana Kajala ana mpenzi mpya au ana mahusiano mapya, lakini wengine pia wanadhani kwamba ni mafanikio yake binafsi. Inawezekana kuna kitu ambacho amefanikiwa nacho akaona so mbaya avute ndinga ila hapo ile aendelee kubeng kwa mtaa, si ndio? Nitaenjoy sana kusoma komenti yako, itakuwa ni njema zaidi. Na hii hapa ni DTV Zone Online Channel, usisahau kubonyeza alama ya kengele, lakini pia endelea kumshirikisha ndugu jamaa na rafiki kwa ajili ya kuwa kwanza kusubscribe kuendelea kupata taarifa zetu zote za michezo, lakini pia taarifa nyingi za kiburudani kutoka hapa DTV Zone Online Channel.